Mwaka 2019 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kwa namna ambavyo uchaguzi huu umeenda na tulivyoona, tumegundua kwamba kuna viashiria vibaya sana huko mbele na uwezekano mkubwa wa kutokea vurugu kubwa zaidi na uvunjifu mkubwa sana zaidi wa haki za binadamu kwa chaguzi zijazo. Na tunadhani hii ni vema ikachukuliwa na vyombo vya dola na mamlaka kama moja ya kiashiria kikubwa au maandalizi, wafanye maandalizi makubwa ya kimfumo, ya kisera, ya sheria, ya katiba, ili kuweza kudhibiti vurugu na uvurugaji wa uchaguzi kwa hizo chaguzi kubwa ambazo zinakuja. Na yaliyotokea pia ni uvunjifu mkubwa wa katiba pia, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 ibara ndogo ya pili inawapa haki wananchi ya kuchagua kwa uhuru kabisa, kushiriki kwenye maamuzi ya mustakabali wa nchi yao. Moja ya jambo ni kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa kama kwenye uchaguzi wa Tanzania hawatajisikia huru kushiriki, watakuwa wanahisi kuogopa kushiriki uchaguzi, tunaweza tukashuhudia voter apathy, yani wananchi wachache sana wakijitokeza. Kama unaona kwenye mitandao ya kijamii mtu anaenda kupiga kura, wakala anavuja damu, amepigwa panga, ubongo karibia unatoka, basi hilo ni vyema tukaliangalia kwa jicho la kipekee sana. Vyombo vya dola vikaangalia kwa jicho la kipekee sana, kwa sababu inanyima haki wananchi, na tunaweza tukaishia kuchagua viongozi mbeleni kwa kura chache kwa sababu tu ya vitendo kama hivi kuogofya wananchi. Pia tunashauri mchakato wa katiba pia uangaliwe, urejewe, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yamekuwa yamelalamikiwa kwa kipindi kirefu, ikiwemo tume huru ya uchaguzi, lakini pia vyombo vya dola namna ambavyo vinatekeleza nguvu zao, mamlaka zao katika kusimamia chaguzi. Vyombo vya dola kazi yake ni kuhakikisha usalama wa wapiga kura na kuhakikisha uchaguzi unaenda vizuri, sio kuvuruga, kuwa chanzo cha kuvuruga. Kwa hiyo masuala kama tume ya uchaguzi yote yanakuwa kwenye tume huru ya uchaguzi yako kwenye katiba, ni swala la kikatiba, liangaliwe, tuendelee na mchakato wa katiba kabla ya uchaguzi hizo zijafika. Lakini pia matokeo kwa mfano ya urais kuweza kupingwa mahakamani. Mfano mzuri tunaona Kenya, inaongeza imani ya wananchi kwenye vyombo vinavyoshughulikia uchaguzi, vinavyosimamia uchaguzi. Mfano mdogo ni matokeo ya Kenya, pamoja na kuzuiwa mahakama kusimama imara. Baada ya mahakama kusimama imara, unaona hata vurugu baada ya kutangazwa baadaye tena kutangazwa na mahakama hiyo kumwapisha Rais Kenyatta, wakati awali ilibatisha matokeo yake, wananchi hakujawa na vurugu. Kwa nini? Kwa sababu ya imani ya wananchi juu ya vyombo vinavyosimamia uchaguzi na katiba. Msingi ulikuwa ni katiba ambayo ilikuwa imetengenezwa tangu awali na ambayo ilikuwa inalinda haki za wananchi. Lakini pia mshindi wa urais kwa mfano aweze kupata kura zaidi ya 50. Haya yamekuwa ni matakwa mbalimbali kwenye katiba ya kikatiba ambayo yanahusu uchaguzi moja kwa moja, na mgombea binafsi aweze kuruhusiwa. Haya ni baadhi tu ya mambo madogo madogo ambayo tunayaona mbele yana uwezo wa kuleta uvunjifu wa amani kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa kuongezea ni hayo tu. Nashukuru.